Lakini pia katika hafla hii, samahani mkuu wa mkoa, sitakuvurugia ratiba, lakini wewe mkoa wako una baraka katika taifa. Hapa tuna Wakatoliki wa nguvu. Kwa hiyo naomba unipe ruhusa waje hapa mbele. Zamani walikuwa wenyewe hatuwezi kuwaita sababu si ni wadogo, lakini nawaita. Namuita mzee Andrew Chenge uje huku. Namuita na mheshimiwa sana Venance Mabeyo. Wana vyeo vikubwa mpaka naogopa kukosea kutaja. Karibuni huku mbele wazee. Hawa ni Wakatoliki wa nguvu. Saka Gadogosa usije kasema kwa nini sijakuita wewe, wewe bado uko ofisini. Karibuni. Naomba mumsalimie tu baba askofu, mwambie sisi ndio watoto wako wastaafu. Baba askofu wetu mpya kule. Hawa ni Wakatoliki wetu wazuri. Mzee Cheyo sijui yupo? Mzee Cheyo leo hajaja. Yaani tuna shida, tungejazwa mapesa hapa. Jalo yuko wapi? Jaji Miayo. Samani jaji, karibu sana baba, karibu. Tunakuomba na wewe uje. Venance Mabeyo alikuwa mlei wa kwanza kuwasindikiza maaskofu kwenda kwenye mkutano rasmi na Baba Mtakatifu mwaka 2023. Mlei pekee aliwahi kuwasindikiza maaskofu kama mlei kwa sababu anajali sana kanisa lake. Asante sana Mheshimiwa Venance Mabeyo. Mpigeni makofi. Nyinyi wana Bariadi mnatupa zawadi sana kitaifa, Wakatoliki wenye nguvu. Asante sana Baba Chenge. Lakini humu pia alitoka mzee mmoja aliyowasaidia maaskofu kwa wingi, ambaye baba askofu nimewaita kwa makusudi hawa. Baba naomba tukae. Nimewaita kwa makusudi hawa ujue unawashauri wenye moyo wa kulipenda kanisa na uzalendo wa hali ya juu. Alikuwepo hapa wakati fulani, ameenda mbinguni kwa baba, anaitwa Pius Mwandu. Yeye alifanya kazi kubwa sana na maaskofu akiwa waziri wa elimu ya juu. Na mwenyewe tumuombee na kumpigia makofi.